Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Worship you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
This time I want to invite all the praise and worship team to turn and face the pulpit. And if you are at the back there, I want you to stretch your hand upon them, because Pastor, you will come, we want to pray for them. For the 2-3 days I have been a minister in the gospel, I know how the devil attacks the ministry. Many times when you serve God in singing, you may not realize you are part of the pastoral team. And it is very easy to go astray and or become cold because of one temptation or another. We don't stand here because we are angels. We don't stand here because we have no challenges or issues. But we stand here because we are saved. And Jesus said we should be ready in and out of season. So I want to pray for you that may the Lord's grace abound each one of you, that you shall not be a kind of a servant depending on the season. Praise God. But you will make a resolution in your soul that come rain, come sunshine, you have been called to serve. And regardless of your circumstances, you will remain faithful unto the Lord. Let us all bow heads as we pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, the name that is above every name, I commit the entire praise and worship team unto thy divine hands. Lord God of heaven, I cover them by the precious blood of Jesus, that by your divine power you shall protect them. These are the face of the worship team. And my Lord and my King, I commit them, Lord, unto the gracious hands of Jesus. Protect them from the attacks of the enemy. Protect them from the vices of the devil. Protect them from the temptations of this world. Jesus Christ, we call upon your name, Lord, that somehow, Jehovah Master, they shall remain under the wings of Jesus, that no demon shall reach them, no temptation shall bring them down. No problem shall cause them not to serve you, Lord. No challenge shall cause them not to serve you. I rebuke the vices of the enemy. I bring down the temptations of the devil right now in the name of Jesus. I render you powerless. Let the children of God come and serve their master. Blessed be the name of Jesus. You will protect them as they go out and even as they come in. I rebuke the spirit of lukewarmness, spirit of unbelief in their lives. I bring it down right now in the mighty name of Jesus. Give them the spirit of power and authority in the name of Jesus. That they shall make a resolution to serve you in season and out of season. Regardless of the situation, they will serve you, Lord. Because at the end of the day, blessings come from you. I thank you, Father. I thank you, our Lord. I thank you, our Savior. For it is in Jesus' name we pray. Somebody say amen. Let's give the Lord a big hand clap. We will go and sit. Clear this area. I want to bring the man of God to preach the word of God. Today, when I woke up and finished my prayer, I went to check my phone and I received 7 missed calls from the girl who takes care of my mother.
And I knew if I can be called before 6, there must be a serious problem. And remember, it is Sunday. So why am I saying this? Some of you who are serving God here, you may think the devil loves you when you serve God. That's why you need to be in prayer. Amen. Praise God. Sometimes we come and preach here, and some of us, you live here and you go to hospital. So you have got to make a decision in your heart. And the good thing is, when you become resolute in serving God, He will always be by your side. Praise God. So did I stay at home because my mother is almost dying? No. Make arrangements. He's rushed to hospital. You call here and there. You don't have money. You call here and there. And I come here on time. That's the life we live. Tuko katika dunia ya dhambi. Amen. Watu watakoni wewe, watu watagonga wewe, watu watatusi wewe, watu watadharau wewe, utasema hivi, watu wanafanya opposite. Ukiangalia hiyo hutaabudu Mungu. Na mimi si kijana tu mdogo. I know what I'm saying. Praise God. So don't start bringing people between you and God. So that's a free advice under the anointing and unction of the man of God. Praise the Lord. I want to thank Pastor for being with us here today and being ready to bring us the preaching of the Word of God. Pastor, take your time. It is 11:28. You have about 30 minutes to preach and pray for us in the name of Jesus. And later on, we will be praying for my mother as we close the service. I know she's getting tired in her body, pressure is going up and down, but God will still give him a few days to live with us. Amen. That's my faith. Come, Pastor, and preach the word of God. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kabla hatujaketi, nitaomba tufungue Biblia zetu takatifu tuweze kusoma maandiko kutoka katika kitabu cha Danieli. Tutasoma Danieli 3, tutasoma mstari wa 24 na mstari wa 25. Danieli 3,
Daniel chapter 3.
tutasoma sura ya 3,
I'm going to read verses 3. Chapter 3.
sura ya 3 mstari wa 24 na 25.
Verses 24 to 25.
Kama tumepata tuseme amen.
If we are all there, let's say amen.
Maana yake ni wachache wamepata.
It means that so few have gotten it.
Daniel 3
Daniel chapter 3,
verse number 24 and number 25.
mstari mdogo wa 24 hadi wa 25.
Naomba tusome. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, kainuka kwa haraka, kanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Kajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Amen.
Amen. Tunaomba Baba ukalipake neno lako mafuta.
Ndiyo Bwana.
Wanenaji hawa Mungu wanakuwakilisha wewe Bwana Yesu. Wapake mafuta wanaponena neno lako lipate nafasi katika mioyo zetu. Utubariki Bwana, uturekebishe Mungu wetu, ukemee maisha yetu. Utuumbe upya kupitia neno lako kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mungu wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Asanteni, tupate viti zetu.
Thank you. Let's have our seats.
Bwana asifiwe tena.
Praise be to the Lord again.
Ni Asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya,
Another wonderful morning that the Lord has made.
ametuwezesha mimi na wewe tumeingia katika nyumba yake.
Enable you and me to enter into his house.
Nataka nikutie moyo ya kwamba uko mahali ambapo panafaa,
I want to encourage you that you are a place that is acceptable.
mahali ambapo ni neno la Bwana pekee linahubiriwa.
The place where only the word of God is being preached.
Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa kazi njema ambayo anafanya.
First of all, I'd like to thank the Lord for the great work that he's doing.
Ametuwezesha mimi na wewe tumeingia katika nyumba yake.
Enable you and me to enter into his house.
Na zaidi ya yote ametupa nafasi hii tena mara nyingine tusimame mbele yenu
Above all, given us this chance to stand before you
ili tuweze kusemesana mausia yake Mungu.
so that we can talk the mysteries of God.
Nataka nimshukuru mchungaji wangu ambaye ndiye baba wangu wa kiroho.
I want to thank my pastor, who is my spiritual father.
Mara nyingi mimi humuita kwamba mzee wa Injili.
Many a times I call him elder in the word.
Na chini yake hakika nimeona Mungu akifanya mambo makubwa.
And I have seen God doing great things.
Na nena haya ikiwa wewe ni mgeni, pengine ni siku zako chache umekuwa chini yake,
I'm speaking this if you are a visitor under him.
nataka nikuambia kwamba mtumishi wa Mungu anatumikiwa na Mungu mwenyewe.
I want to tell you that the servant of God is being used by God himself.
Na ikiwa utakuwa mwaminifu mbele za Bwana, kupitia kwake Mungu anaenda kutenda jambo maishani mwako.
And if you're going to be faithful before the Lord, through him God is going to do something in your life.
Mara nyingi hutaka kukumbusha wachache waliobaki mahala hapa,
Many a times I like to remind the few that are here.
kwa kuwa pengine wengi ni wageni mahala hapa,
Many are maybe visitors in this place.
niliowapata mahala hapa hawako,
Those whom I have found are not here.
ambao pengine wangepata nafasi na kutoa historia fupi kunihusu.
Those who maybe have gotten a chance and give a history of me.
Lakini nilipopata nafasi hii kukua chini ya mchungaji huyu,
When I got a chance to be under my pastor,
niliona Mungu akianza kuniinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
I saw the God elevating me from one glory to another.
Kwa hivyo nataka niseme asante sana mchungaji kwa kazi njema ambayo unafanya.
But I like to thank you, Pastor, for the good work that you are doing.
Jambo lingine ambalo nataka unisaidie,
Another thing that I want you to help me,
nataka tunyoshe mikono yetu juu ya jamii hii,
I want to raise us hand upon this family,
jamii ambayo Bwana aliiweka mbele zetu watuongoze.
the family that the Lord put in front to lead us.
Na kuna kitu ambacho naona kwamba shetani anajaribu kutenda.
And there is something that I see the devil is trying to do.
Kama mtu mzima, ninapoona mama akiwa anaonesha kuna udhaifu ndani yake, naamini ya kwamba kuna jambo haliko sawa, kwa kuwa mama wetu kila mara ni mchangamfu.
Like a senior man, if I can see that mother has a weakness, there is something that is not okay. Because every time our mother is always joyful.
Lakini nilipoingia nimekuwa nikisoma na kuna kitu naamini ya kwamba shetani anajaribu kutenda, lakini nataka kuja kinyume cha nguvu za shetani, mjanja mtu wa kale ambaye anaweza kuja kinyume na kuleta udhaifu ndani mwake.
But when I enter and see her, I know that the devil is trying to do something. I want to come against every power of the enemy. Who is the sinner may arise against and bring weaknesses in our body.
Kwa jina la Yesu tunateka nyara ya kwamba shetani apate kushindwa.
Right now, in the name of Jesus, we take up that the devil be rebuked.
Anaandama mchungaji wetu kila mara analeta udhaifu ndani ya mwili wake.
Who is overtaking our pastor. Every time bring weaknesses and sickness inside his body.
Tunateka nyara kwa jina la Yesu.
Take captive this power.
Ondoa Baba, kawatunze, linda jamii hii.
In the name of Jesus, may you guide them, Lord. This family with her,
Tumesikia ya kwamba mama mzazi ambaye ni nyanya yetu yu mdhaifu ndani ya mwili.
that the parent of mother, who is our grandmother, who is weak in our body,
Baba, tunatuma Roho Mtakatifu atokaye kwako akashuke mahali mama amelala na akamguse mkono wako wa uponyaji, kwa kuwa neno lako linakuita kwa Yehova Rafa, Mungu mponyaji.
Father, we send your Holy Spirit, Lord, from you, Christ Jesus, that may come down where the grandmother is, that touch her with the hand of healing, because your words call you to be Jehovah Rapha, Lord our healer.
Simama na jamii hii, watunze Bwana, wainue, kwa kuwa ni Mungu.
May you stand together with this family. May you take care of them and uplift them, Lord, because you are Lord.
Asante kwa kuwa umesikia, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Thank you because you've heard. In the name of Jesus Christ, pray and believe.
Sote tuseme amen.
So say amen.
Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mambo ya kiroho ni tofauti,
Spiritual things are so different.
na Mungu hutenda kazi kwa njia zake
And it's the Lord who does work in all in his way.
ambazo yeye mwenyewe anajua.
That only him knoweth.
Kwa majina yangu, kama nilisahau kujitambulisha, naitwa Pastor Sulfano Amakobe.
My name, if I've forgotten to tell myself, I am Brian Ambandu.
Hapa ni kwetu nyumbani. Kama wewe ni mgeni,
This is our home if you are a visitor.
karibu sana kama kuna mgeni kati yetu.
You are most welcome if you are a visitor.
Lengo la mahubiri yetu ya siku ya leo
The theme of our preaching for today,
inasema mtu wa nne.
it says the fourth man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwanza nataka nishukuru wazee,
First of all, I'd like to thank the elders, thank the choir, all those who participated
nishukuru kwaya, wote waliohusika katika kazi hii ya kuhakikisha vipasa sauti vipya viko katika nyumba.
in this work of making sure that the new microphone, they are in the house.
Bwana amani awabariki.
The Lord of peace bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Neno ambalo tumelisoma ni neno lililofanyika miaka mingi iliyopita,
The word that we've read, the word that happened so many years ago,
na lilifanyika wakati wa mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza.
it happened during the time of one king, King Nebuchadnezzar.
Nebukadreza alijiona kuwa yeye amekuwa mtu mkuu sana,
Nebuchadnezzar saw himself to be a mighty man,
na akasahau ya kwamba ufalme wote unatoka kwake Mungu.
and he forgot that all kingdom comes from above God.
Na historia hii najua kwamba tunaifahamu vyema,
And this story, I know that we all know it all.
na tunaona kwamba mfalme katika nchi aliyokuwa anaishi Babeli,
We see that in the country that he was living in,
ambaye aliyokuwa anaiongoza, kuna vijana watatu ambaye ni Shadrach, Meshach na Abednego.
that he was leading, there are three young men, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Nao walifanyika waliokuwa wanafanya kazi katika nchi ile.
And they were servants in that city.
Na tukumbuke kwamba hawa vijana walikuwa ni Wayahudi,
And remember, these young men were Jews.
na ni vijana waliokuwa wamemtambua Bwana.
And they are young men that had known the Lord.
Najua kwamba kunaye Mungu mmoja ambaye wao waliokuwa wanaamini ndani yake.
They knew that there is one Lord that they believed in their heart.
Lakini mfalme Nebukadneza, naweza tumia lugha ya kwamba mawazo ya kishetani yalimuingia.
But King Nebuchadnezzar, I can use a language that the enemy's thoughts overwhelmed him.
Kaenda akasimamisha mfano wa mwanadamu
And he stood at a graven image.
ambaye ukisoma utapewa hata upana wake, utapewa hata urefu wake.
When you lead, you'll be given even the cubic height. You'll be given the height.
Na akaisimamisha katika Babeli, na akapeana mwelekeo, kasema kwamba wote wakuu wa wilaya zote,
And he stood before Babel. And he gave direction. And he says, all from the cities,
wote maamiri waitwe
all the seniors be called.
mpaka wale ambao ni mawakili, watu wote waliokuwa viongozi katika nchi na wilaya zote waweze kuitwa, waje wakongamane pamoja kwa ajili ya jambo moja, ya kwamba alitaka kuzindua miungu aliyokuwa amesimamisha mfano wa mwanadamu.
Even those who are lawyers be called. All those who are leaders in all the cities, they be called. They come and congregate together for only one thing, that he wanted to show the God that he has stood in the image of a human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na siku ilipotimia, watu wote wakakusanyika, wakakuja mahali mfalme alipokuwa amesimamisha mfano wake wa mwanadamu.
And when the time they came, all the people congregated. They came where the king was, stood a graven image in form of a man.
Na katika ile hali kuna mtu aliyetangaza akasema ya kwamba mtakaposikia kila aina ya vinanda, mtakaposikia filimbi, mtakaposikia kila aina ya ngoma, kila yeyote aliye mahali hapa ataanguka chini, ishara ya kwamba anaabudu yule mfano aliyesimamishwa naye mfalme Nebukadneza.
And in that condition, there was one person that announced, when you hear every kind of trumpet, when you hear the whistle, when you hear every kind of drum, everyone who is here must go down as a sign that he is worshiping that graven image that had been stood by King Nebuchadnezzar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Basi wakatangaziwa, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya hawa vijana watatu, ya kwamba baada ya vitu hivi vyote kuchezwa na watu wote wakaanguka chini wakiwa wanainamia ule mfano wa mwanadamu, vijana watatu wa Yahudi walibaki wamesimama wima, kwa kuwa hawangeweza kutingishwa amri iliyokuwa imewekwa ya kwamba atakaye kataa kuanguka chini na kuinamia mfano wa mwanadamu ambayo mfalme amesimamisha, kuna tanuru ya moto iliyokuwa imewekishwa, utatupwa ndani ili uchomeke.
So they were announced, but I thank God for these three young men. After all these things have been and all people fell down, bowing down to that graven image of a man, these three young men, they remained, they were stood firm. So they could never, they may be shaken. The Lord that had been taught that whoever had refused by falling down and bow for this image of a man that the king has stood, there is going to be a fire that has been lit up. You are going to be thrown so that you can be able to burn, to consume.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Vijana hawa walijua ndani ya moyo ya kwamba sisi ni Waisraeli, tunamtambua Mungu ambaye ni wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli.
These young men, they knew inside their heart that we are Israelites. We only know God, who is of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, The God of Israel, and only He who deserves to be worshipped.
na pekee yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Walikataa baada ya vinubi kuchezwa, baada ya zeze kuchezwa, baada ya ngoma kuchezwa, baada ya filimbi kuchezwa, wanaume hawa watatu walikataa na wakabaki wamesimama wima wima.
They refused. After all the trumpet played, after all the played, after the drum being played, after the whistle being these young men, they refused and they remained standing firm, very firm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Maandiko anasema kuna Wakaldayo wakamsogelea mfalme wakamwambia, sikia, kuna watu watatu ambao ni Wayahudi ulioweka katika kazi ya wilaya, wamekataa kusikia mwito ulioweka.
The scripture says there were people, they came close to the and they told the king, there are three people who are the Jews that you kept them into the countries of this. They have refused to listen the hear the call that you praise be to the Lord.
Bwana asifiwe. Maana yake wamekataa kuabudu mfano wa mwanadamu uliyeweka, ambaye Nebukadneza alimwita kama Mungu.
And the meaning, they refused to bow the image of a man that you kept, that Nebuchadnezzar that called like God.
Ninashangaa ndani ya moyo ya kwamba ni Mungu gani ambaye hawezi songa, ni Mungu gani ambaye hawezi nena, ni Mungu gani ambaye mahali ambapo amewekwa hapo ndipo ako amesimama.
So amazing my heart that who is this God that cannot move? There is this God that cannot speak. Who is this God who, where he has been kept, that's where he may standing.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Nashukuru wanaume hawa waliosimama na neno la Bwana wakasema ya kwamba hata nini ifanyike, sitaweza kuanguka chini kwa kuabudu mfano uliosimamishwa na mfalme Nebukadneza.
I thank this man who stood with the word of God, and they say that whether anything happens, we are not going to bow down by worshiping the image that has been stood by King Nebuchadnezzar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kuna kitu nataka nikuambie ya kwamba katika maisha ambayo tunakaa, wengine tunaishia kuabudu vitu ambavyo vimefanywa kwa mikono ya watu.
There's something I want to tell you, that in the life that we are living, others we are living to worship things that been made by the hands of people.
Maana yake tumepoteza
The meaning, we have lost
akili zetu, zimetuondoka na tunakosa kujua ya kwamba chochote kile ambacho kimeundwa na mikono ya mwanadamu, ama awe ni mwanadamu ambaye amesimama na kusema ya kwamba kuanzia leo sasa mtakuwa mkiniabudu.
our minds, have gotten away from us, and we lack to know that anything that invented by the hands of man, or even some who are stood and say that from us today that you are going to worship me.
Nimekuja kuambia ya kwamba huyo sio Mungu, bali kunaye Mungu mmoja, Mungu ambaye tunanena juu yake asubuhi ya leo.
I've come to tell you that is not God, but there is one God. The God that we are speaking about today, this morning, his name is called Christ Jesus, who the Lion of the tribe of Judah, that the scripture says, he the same yesterday, today, and forevermore.
Jina lake anaitwa Kristo Yesu, ambaye ni Simba ya kabila la Yuda. Maandiko anasema yeye ndiye yule jana, leo na hata milele, atadumu daima.
As every day, to God.
Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo pekee ndio hawa wanaume watatu walijua yeye peke yake ndiye ambaye anastahili kuabudiwa.
Jesus Christ, only him, that this man, they knew only him alone, he is worthy to be praised.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wakaletwa mbele ya mfalme.
They were brought before the king, and the king put some, while he was employed, why have you not bowed?
Mfalme akaweka vikwazo akiwa na hasira, kwa nini hamujaabudu? Kuanguka chini na kumwabudu Mungu aliyemsimamisha.
Worship by bowing down and worshiping the Lord that I stood.
Kamwambia, sikia, hata kama moto umesongeshwa ama umeongezwa mara saba, hatutainamia mfano ambayo mfalme umesimamisha.
And they told him, listen, even if the fire has been lit or has been kept seven times, we are not going to bow this image that the king you've stood.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Jesus.
Mfalme akakasirika, kaamrisha watu wa nguvu,
And the king became annoyed, and he commanded that men of power of strength, the army men, they came, they caught all these men, they were called, they chained up, they were being carried, and they threw them inside the fire.
wanajeshi, kaja kashika vijana watatu, wakafunga, wakawabeba, wakawatupa ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Jambo linalonifurahisha, wametupwa ndani ya moto wakiwa wamefungwa.
The word that really amazes me, they were thrown in the fire while they were chained up.
Ngoja kwanza,
Listen, wait.
wale maskari
Those The soldiers,
ambao waliokuwa wamewashika, maandiko yanasema moto ulikuwa mkali sana.
those who had caught them, the scripture says, the fire was so hot.
Na kwa mfano, hapo ndio moto unaanzia.
And for example, that's where the fire starts.
Sisi tumesimama hapa mbali, tumeshika Brother Otuoma, nataka tupe ndani ya moto ili achomeke kwa kukataa kuabudu mfano ambayo mfalme alisimamisha.
We've stood so far. We've caught Brother Thomas. We want to throw him in the fire so that he can be burned. By refusing to worship the image that the king had stood.
Tunapotupa ndugu Otuoma ndani, maandiko yananishangaza, walioanguka ndani ya moto wao hawakuguswa na moto, lakini walio watupa ndani ambao hawakuingia, hao ndio maandiko yanasema wakiwa mbali na moto, wao ndio waliochomeka
When we throw Elder Thomas inside, the scripture amazes me. Those who fell in the they were not consumed. But those who threw them, who never went in, those are the scripture that says, while they were far from the fire, those they are the ones who were consumed, and they died.
na wakakufa. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Nguvu zilizoache katika jina la Bwana.
The great power in the name of Jesus Christ.
Waliotupwa ndani ya moto, mfalme alipotizama ndani, anaona wanaume watatu ambao ni Wayahudi na kuna mtu mwingine wanne.
Those who were thrown in the fire, when the king saw it, he saw three men who are the Jews. There was another fourth man.
Sasa wamefanyika watu wanne, wanazunguka ndani ya moto wakimwabudu Bwana, wakimwadhimisha Bwana, wakiliinua jina la Bwana.
So they were done to be four people. They were going round in the fire and glorifying the name of the Lord, and glorifying, magnifying the name of the Lord, lifting the name of the Lord.
Mfalme Nebukadneza akashangaa na akasogelea karibu na moto.
Nebuchadnezzar so amazed, and he drew closer to the fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kapinduka kwa mawaziri, kauliza swali, si tulitupa watu watatu ndani ya moto?
And he came round unto the minister, and he asked them a question. Did we throw three people in the fire?
Wakasema ndio, lakini ninaona kuna mtu mwingine wa nne.
They said yes. But I see there is another person who is the fourth person.
Mtu huyu wa nne, maandiko yananiambia Mfalme Nebukadneza hangelimfahamu.
This fourth person, the scripture tells me, King Nebuchadnezzar, who could not have imagined or not, praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema anafanana kama mwana wa miungu.
I say, he looks like a son of man.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Waliotupwa ndani ya moto, soma maandiko haya, yanasema hata moshi,
Those who are thrown in the fire, when you read this scripture, they say, even the smoke, only smoke,
moshi peke yake haukuguza hata nywele zao, na nguo zao zilibaki vile vile.
never touched their hair, and their clothes, they remain the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Maana yake, wakati ambapo uko katika shida, shida ambayo unaona kwamba imekufikisha mwisho, nimekuja kukuambia ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye jina lake anaitwa Kristo Yesu.
The meaning of this, when you are in trouble, that trouble that you have reached at the end, I've come to tell you, there is another person whose name called Christ Jesus.
Wakati ambapo watu wengi wa jamii wanapoenda na kuketi vikundi
Whenever you are, the people of your family, they go and sit in a multitude
na kufanya mikutano ya kwamba Brother Otuoma lazima aanguke na gari, tunamwona akisafiri hapa na pale, lakini raundi hii tunataka tuhakikishe ya kwamba hafiki Nairobi.
and do some meetings, that Brother Thomas is a mass, he must have an accident. You see him traveling here and there. But this time, we want to make sure he does not reach Nairobi.
Wewe ukimwadhimisha Bwana kutoka ndani ya moyo, nimekuja kuambia Brother Otuoma ya kwamba kuna moto mwingine ambayo maandiko yanamuita mtu wa nne katika Biblia, akiwa pamoja nawe, maajali hayatakuweza.
When you glorify the name of God inside your heart, I tell you, Brother Thomas, that there is another person that the scripture calls him the fourth person in the Bible. When he is together with you, accident cannot overtake you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hallelujah.
Watafanya lolote lile waonalo ni sawa,
They will do anything possible to see that they try.
lakini nimekuja kuambia ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba mtu wa nne katika moto ambayo sio mwingine, jina lake anaitwa Yesu.
But I come to tell you that the scripture says the fourth person in the fire, who is none other, whose name is called Jesus.
Where is it?
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mtu wa nne
The fourth person
Yeah.
katika moto.
in the fire.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliketi vikundi, wakapiga vidole vyao vya sumu na wakasema, tutaona Kama atafaulu.
They sat in a multitude and clicked their finger, their poisonous finger, and they said, we will see If it's going to flourish, praise be to the Lord.
Bwana asifiwe. Maandiko amesema
And the scripture said, those threw them in the fire.
walio watupa ndani. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hawakufika ndani ya moto,
They never reached in the fire, but they were consumed.
lakini wao waliangamia. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Maana yake wanapoketi vikundi na kupanga mipango kinyume nawe na kuinua madhabahu ya kishetani kinyume na maisha yako wewe uliye hapa, ambaye unajua Mungu yule ambaye unamwabudu, nataka nikuambie wewe uko salama.
The meaning, when they sit in group, planning plans against and raise up evil altars against your life, who are here, that you know that the Lord that you are worshiping, I want to tell you that you are safe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nikiwa bado ninakuwa,
When I was growing, when I was in school, those days,
nikiwa shule bado, nyakati hizo kuna mambo yamekuwa yakifanywa.
there are things that have been done.
Mtu akili yake timamu
Someone in his rightful mind takes some cash,
nachukua hela zake, anaenda ananunua unga wa wimbi, nenda kwa buchari, ananunua nyama, anaenda anaamuka mapema, anapika chakula hiki, chakula kitamu ambacho siwezi dhubutu kutupa.
goes and takes some porridge and goes to the butchery. He buys meat and he goes and wakes up very early, cooks this food, very sweet food that I cannot dare to throw away.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Naleta, anakuja katikati ya njia, mahali kuna njia panda,
And he brings and comes in the middle of the road where there is a very wide road,
naweka ugali wa wimbi, anaweka nyama.
and he puts the food, and he puts meat.
Yaani ukifika hapo ukishtuka na uone huyo mtu sio kwamba ako mbali, anakuja anachukua, anaenda kukamilisha uchawi wake.
That when you reach and you know that that person is far, he just come and picks it, goes to fulfill his witchcraft.
Lakini nataka nikuambie ya kwamba wewe ambaye ni muumini, maandiko amesema waliowatupa ndani ya moto hawakufika.
But I want to tell you that you who are saved, the scripture says, when they threw them in the fire, they never reached.
Ndiye ambaye maandiko anasema waliangamia.
And one the scripture says, they perished.
Abednego, Shadraka na Meshaki wakabaki wakiwa salama.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they remained while they were safe.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na kisoma mstari wa 28,
And when you read verses 28,
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake
Nebuchadnezzar spoke, saying, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who sent his angel, delivered his servant,
waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa mili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine.
who trusted, and they have forsaken the king's word, and yielded their body, that they should not serve or worship any god.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Baada yako kufaulu
And after you succeeding, refusing to go in
kukataa kuingia katika mambo ambayo pengine ni ya jamii unayotoka ndani,
the things of the family you are coming from, someone tells you
mtu anakuambia ya kwamba usipokubali na ufanye vile ninavyotaka, mimi sitakupa kazi.
that if you're not going to and do whatever I want you, I'm not going to give you God.
Nimekuja kukuambia ya kwamba kazi yako iko mikononi mwa Yesu, haiko mikononi mwa mwanadamu.
I've come to tell you your job in the hands of God, not in the hands of man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mwambie sitafanya hizo vitu zako, kwa kuwa ninajua na ninatambua kunaye Mungu mmoja.
Tell him, I will not do those things of you, because I know and I realize there is one God that the Lord Bible tells, God of Abednego, Shadrach, and Meshach.
Biblia inamtaja Mungu wa Abednego, Shadraki na Meshaki. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mfalme ambaye hakuwa anatambua Mungu
The king who never realized God,
anakuja kutambua ya kwamba yeye ni kitu bure.
he comes to the realization that he is nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na anaamrisha nchi mzima ya kwamba sasa Mungu anayestahili kuabudiwa
And he commands the whole country that now the Lord who is supposed to be worshipped
ni Mungu wa vijana watatu wa Yahudi.
is the God of the three Jews born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kisoma kitabu hicho hicho cha Danieli,
When you read the same book of Daniel, You look at Daniel
napata kwamba Danieli alienda akatupwa katika tundu la simba.
was thrown in the den of lions.
Simba wamewekwa njaa siku kadhaa, lakini kwa kuwa amekataa sheria iliyowekwa ya kwamba yeye walisema atakayeomba kwa Mungu mwingine ambaye ni kando na mfalme, maandiko yanasema ya kwamba mtu huyo na sheria ikatiwa sahihi na mfalme wa nchi ataenda kutupwa katika shimo la simba.
The lions have been kept hungry for many days because they refused the law that has been kept inside. That they said that we're going to pray to other gods apart from the king. The scripture says that that person and the law was kept by the family of the he was going to be thrown into the den of lions.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Danieli kasema hiyo peke yake, heri niingie katika ufalme
Daniel, and he said that only that it is better for me to go in the kingdom while I will be eaten by the lion.
nikiwa nimeliwa na simba, lakini nisikose kumwabudu Bwana.
But I'm not going to lack to pray God.
Kwa hivyo Danieli yeye hakuacha kuomba,
So Daniel never ceased to pray.
alienda kuendelea kuomba, na yeye ndiye aliyekuwa anatafutwa, kwa kuwa walijua kwamba alikuwa ni mtu wa karibu na mfalme, na yeye ndiye yule ambaye hakukuwa anaweza tii sheria ambazo zinaweza kumtoa karibu na Mungu wake.
He continued to pray. And he was the one that he was being because they knew that because he was so close to the king, and he was there, that he never obeyed the law that can make him go out from his God.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kakuja akasemekana mfalme, Danieli amekataa, anaendelea kusali kwa Mungu mwingine.
He came and it was seen that Daniel has refused. He's continued to pray to other God.
Mfalme akaghadhabika, na tayari alikuwa ameweka sahihi, katumana Danieli aletwe, kachukuliwa, katupwa ndani ya tundu la simba.
And the king was so annoyed. He had already signed. He was sent for Daniel to be brought. He was being brought, thrown into the den of lions.
Jambo la kulishangaza ni kwamba simba waliokuwa wameishi njaa walimuona Danieli akiwa ni kama simba mwenzao.
The one that amuses is that the lion, the strange angry, they saw Daniel. He was like the fellow lion.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Maana yake sasa ni kumlamba tu.
And the meaning, now it was just licking it.
Oh, haleluya.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimekuja kuambia usitolewe kwa njia ya Bwana
I have come to tell you, don't be moved out of the ways of the Lord with anything that
na jambo lolote ambalo mtu atakuja na kushawishi
someone will come and convince you that if you don't do this, I'm going to do you this.
ya kwamba usipofanya hivi nitakufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Maandiko yanasema heri uingie katika ufalme wa Mungu ukiwa hauna jicho, ukiwa ni chongo, kuliko uingie katika moto na macho yako yote mawili.
The scripture says, it is better to enter into the kingdom of God without an eye, when you are blind, than go in the fire with both of your eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Na ndiposa Danieli aliona ni sawa, nitupeni katika tundu la simba,
That's why Daniel said, okay, throw me in the den of lions.
mimi sijakataa.
I haven't refused.
Ndani ya moyo aliamini ya kwamba msaada wake unatoka kwa Bwana.
But inside his heart, he believed that his help comes from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mfalme alipokuja asubuhi, kaamrisha jiwe liondolewe.
When the king came in the morning, commanded that the stone be thrown away.
Tazama ndani, hata Danieli ako sawa sawa.
When he looked inside, found that Daniel was very much okay.
Kashangaa mambo gani haya?
I was so amazed. What is this thing?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Waliomtupa Danieli ndani ya tundu la simba, waliomstaki,
Those who threw that in the tomb, in the den of lions, those
hao ndio waliotupwa kwa niaba yake.
they were again thrown instead of him.
Sasa Danieli akatolewa.
Daniel was removed.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Maandiko yanasema hawakufika chini.
The scripture says they never reached it down.
Yaani unaangushwa, simba wanakugawana tu ukiwa kwa hewa.
When you fall down, the lion, they divide you in the air.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimekuja kuambia kuna nguvu katika Bwana tunayemwabudu, na wewe una bahati ya kwamba tunamwabudu tunayemjua, naye jina lake ni Kristo Yesu, Simba wa kabila la Yuda, mwamba wa miamba.
I've come to tell you there is power in the Lord that you worship, and you are so lucky to worship the one that you know, whose name is Christ Jesus, the Lion of the tribe of Judah, the Lion of the Lord of Lords.
Akisema ndio, hakuna awezaye kukataa.
When he says yes, there is no one that can refuse.
Mlango aliyoufunga awezaye kufungua, na akifungua mlango hakuna awezaye kufunga.
When the door that is closed, no one can open. When he opens a door, no one can shut.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Anaitwa Simba, naye jina lake ni Kristo Yesu.
He's called Lion, and his name is Christ Jesus.
Sisi hatubahatishi, tunajua yule Mungu tunayehubiri juu yake ndiye yule aliyetekwa nyara akaenda akawekwa pale msalabani, akauliwa, akazikwa.
We don't, we know the Lord that you are preaching about him. He was Taken captive, kept at the cross. He was killed. He was buried.
Maandiko yanasema siku ya tatu akafufuka.
The scripture says, on the third day, he rose, and it was that death, it refused him.
Maana yake mauti yalimkataa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na akatoka katika kaburi akiwa yu hai tena, ndiye yule yule.
Came out from the grave, alive again. And is the same thing that the scripture says.
Maandiko yanasema akakaa siku 40 akiwa anaonekana kwa wale ambao ni mitume, anatokea katikati yao katika njia isiyojulikana, ananena nao, jina lake ni Kristo Yesu.
Stayed 40 days when he was those who are disciples, when he came out in their midst, in the way, he was not known, and he preached them in the name is Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Eleboshela. Come on.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na siku ya 40 ilipofika, wakiwa wamesimama wanamtizama, maandiko anasema waliona akiinuliwa na mbingu likafunguka
And the fourth and the 40th day, when it reached, when they all stood, seeing him, the scripture says, they saw him being risen up, and the clouds were being opened, and he went back to heaven.
na akarejea mbinguni. Leo hii nimeketi kwa kiti cha enzi, kiti ambacho ni chake alichokiacha, kakuja ila nikomboe mimi na wewe, sisi tuliokuwa tumezama katika dhambi, lakini Bwana akatuonea huruma na akachukua masaibu yetu yote, kenda akatundikwa pale Kalvari, akamwaga damu na maji.
This day, seated at mercy seat, they see that it is only his seat that he left, came to save me and you. We that were so much soaked into sin, but the Lord was so merciful to us, took all our infirmities at the cross at Calvary, shed the blood and water.
Lengo kubwa, mimi niliyezaliwa katika damu ya dhambi ili nipate kuokolewa.
They will purpose. I who was born in the blood of sin can be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na wacha nikwambie jambo lingine.
I want to tell you something else.
Baada ya kurejea mbinguni,
After going back to heaven, this man, he promised them
hawa wanaume alikuwa amewaahidi ya kwamba enendeni Yerusalemu kangoje, ya kwamba hadi mtakapovikwa kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye nyinyi mnamtambua, hapo ndipo mtakapofanyika mashahidi wangu ambao ni wa ukweli, na mtaanza kushuhudia kuanzia Yerusalemu kwenda Yudea, kwenda Samaria na hata dunia nzima.
that go to Jerusalem and wait, and until that you by the gift of the Holy Spirit that you all know, that is where you are going to be made my witnesses. You are true witnesses. You are going to proclaim, to witness from Jerusalem, to go to Judea, to go to Samaria, and to the uttermost part of the world.
Oh, haleluya!
Praise be to God.
Wakaenda na ujasiri, wakaenda.
And they went with so much strength.
Maandiko yanasema katika chumba cha juu wakaenda kungojea.
The scripture says, in the upper room, they went to wait.
Hawakuwa watu wachache, walikuwa watu wengi, mitume wote walikuwa.
They were not few people. There were so many. All the apostles were there.
Najua ya kwamba kuna wale waliovunjika moyo siku ya kwanza wakaondoka, siku ya pili wengine wakaenda, siku ya tatu wengine wakatoka, siku ya nne wengine wakatoka.
And I know that. I know who were heartbroken. The first day, they came out. The second day, others left. The third day, others left. The fourth day, others left.
Lakini mitume wale 12, kwa kuwa tayari walikuwa wamerekruti mwingine wa kuchukua nafasi
But those disciples who were 12, because they had already recruited another one, they were taking the place,
Of Judas.
ya yule aliyekuwa msaliti.
the one who had betrayed.
Sasa walikuwa 12.
Now they were 12.
Lakini unaposoma maandiko ya kwamba watu hawa walikuwa wengi.
But when you read the scripture, just these people were many.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Wakiwa pale walidumu katika kusali, walidumu katika kufunga, wakiliita jina la Bwana.
When they were there, they went deep down in prayer. They went in fasting, calling upon the name of the Lord.
Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne.
The first day, the second day, the third day, the fourth day.
Ilipofika siku ya 10, maandiko yanasema walisikia mgurumo kama wa upepo uvumao, ukaja kwa nguvu, ukaingia kwa ile nyumba.
When it came to the 10th day, the scripture says, they listened a mighty with that mighty that wind came with power, came to that upper room.
Na ulipoingia, maandiko yanasema wakajazwa na kipawa cha Roho Mtakatifu, wakasikika wakinena katika lugha mpya.
And when it came in, the scripture says, they were all filled by the power of the Holy Spirit. And they were listening, speaking in new tongues.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengine wakasimama waliposikia watu hawa
Other people, they stood when they listened. These people,
Yeah.
wananena katika lugha zao, wanajua kabisa Pastor Amakobe huyu ni Mluya typical.
they were speaking in other tongues. They knew just very well that Pastor Amakobe, this one, is our very hallelujah.
Oh, haleluya.
Praise be to the God.
Lakini nimebahatika
That is so much blessed.
Tumekutanika sehemu ambayo ni ya Wajaluo.
We've gathered a place that is of Luo.
Nasikika naongea Kijaluo fluent.
I've been listening, talking Luo fluently.
Bwana asifiwe.
Praise be to the
Kasema hawa jamaa bwana ni walevi.
that these people are drunkards.
Hawa watu ni walevi kabisa.
These people are very drunk.
Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu, simama akamwambia, sikia, hawa watu hakuna ulevi hapa.
Peter, when he was filled by the gift of the Holy Spirit, stood and told them, listen, these people, there is no drunkenness here.
It is only but it is at 9 a.m.
Ni kwa kuwa tu ni saa 3 tu asubuhi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wamelewa wapi?
Where have they been drunk?
Hii ni kipawa cha Roho Mtakatifu walichoahidiwa.
This is the power of the Holy Spirit that they were promised.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Wamekipokea.
They have received.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Yaani wanaume wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
These men received the gift of the Holy Spirit.
Maandiko yanasema watu 120.
The scripture said that 120 people, praise be to the Lord.
Bwana asifiwe. Kanisa la kimitume likaanza.
The church of the apostles began.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
The first bishop of the Apostolic Church ambaye anaitwa Peter kapata kazi kwanza kuongoza kanisa.
Askofu wa kwanza wa kanisa la kimitume, who is called Peter, he gets a job of leading the church.
Hapo ndipo sisi tumezaliwa.
That's where we were born.
Sisi ni wana mitume Bwana.
We are the apostles.
Usikae katika hali ya kuhuzunika.
Well, I
Nataka nikuambie kwamba Bwana achilie kipawa cha Roho Mtakatifu juu ya maisha yako, na hautasalia vile ulivyo.
want to tell you, pray to God to lead the spirit of the Holy Spirit upon your life. And you're not going to same again.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kipawa cha Roho Mtakatifu
The power of the Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit, when it comes inside you,
kikuingia wewe, whenever you want to go astray,
wakati ambapo unataka kuondoka kando, kwenda kando, inakukumbusha ya kuwa unaenda kando.
it reminds you that you are going astray. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
It reveals things that are coming.
Inafafanua mambo ambayo inakuja.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Zile vitu ambazo shetani amepanga na kuambia sikia, usipite hiyo njia.
The things that the devil has planned and tells you, listen, don't go this way.
Kuna mitego ya watu wapumbavu
There are very many plans in this way that have been put in this way.
imewekwa kwa hiyo njia, pita hiyo njia ingine.
Just pass the other way.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja pale nyumbani.
There is one servant of God at our home place.
Acha niwaambie hivi, si makanisa yote ni ya kiroho.
Let me tell you this. Not all the churches of the Holy Spirit.
No.
Sitaki kutaja majina, lakini usiingie tu popote pale.
I don't want to mention their names. But don't just enter any place.
Hilo kanisa, huyo mtu ni karani mkubwa wa kanisa
That church, that person is a very senior secretary.
na ni mtu senior kabisa hapo.
Is a senior person there.
Lakini kuna kanisa la kimitume liko hapo karibu
But there is a apostolic church in here.
ambalo wamepigana nalo miaka yote tangu lilipoanzishwa hapo,
I fought with it since it started there.
kwa kuwa wao wanalilia watu kwamba watu wetu wametoka wameenda huko,
Because those they cry for people. But the people have come out of the church, have gone there.
kanisa letu limebaki bure.
Our church have remained empty.
Sasa akachukua nafasi hii.
Now,
Ni Roho Mungu aliyefunua.
he took charge. Is the Holy Spirit of God here.
Aniposa na kuombea Mungu akusaidie ujazwe na kipawa cha Roho Mtakatifu.
I pray that God help you. Be filled by the gift of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Akafunua mzee huyu mtu tu sawa sawa boma lake.
And he revealed this elder person of his own home, going to his cattle and taken one cow and sold.
Ameenda kwa ng'ombe zake, kaokota ng'ombe moja, kaenda akauza, sijui ilitoka 40,000, kapelekea mganga.
It came to about 40,000 and came to the wisdom.
Mwambia nataka ile kanisa unisaidie tu, ile kanisa isambaratike.
I want you to help me that that church go disunited.
Ile ikisambaratika mimi niko sawa.
When it is disunited,
Na zaidi ya yote, mchungaji au mke wake mmoja wao akikufa takuwa tumefaulu.
and above all the pastor when any of them die, we are going to have succeeded.
Roho Mungu akafunua.
The Spirit of God revealed.
Sasa akapewa kadawa, anatembea nako kwa mkono.
Now he was given a medicine, walking with it in his.
So akikutana na huyu, kwa vile anamuita guka, anapelekea mkono, ilikuwa akimsalamia tu basi
When he meets with this father, when he just meets him,
Yaishe.
mambo yatakuwa yamekwisha.
then the things are going to be done.
Sasa Roho naye amefunua, guka, anamwambia na guka, shida ni nini?
Now the Spirit of God has revealed. What is the problem?
Kuna ulazima mpaka tusalamiane kwa mkono?
Is it a must that we greet each other in the heart?
Sisi tumesalamiana tumemaliza.
So we will greet each other finish.
Sasa hapana, nisalamie, nisalamie.
No, just greet me, just greet me.
Ambia sikia.
And he said, listen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Roho Bwana akiwa ndani mwako
The Spirit of God, when he is inside you,
anakuonyesha yale ambayo yamepangwa kinyume na maisha yako.
he will show you the things that have been planned against of your life.
Situombe Mungu atusaidie tuwe kama mitume hawa the 120 waliokuwa katika chumba cha juu.
Let's pray that the Lord help us so that we can be like these apostles, 120, those who are in the upper room.
Roho akaingia ndani mwao.
The Spirit of God came in them.
Aliyeachilia kipawa hicho ndiye yule yule ambaye alikuwa na hawa vijana watatu
The one who released that it is the same who was with these three young men
katika tanuru ya moto uliyesongeshwa mara 7.
in the den of fire that had been fiery furnace
Fiery furnace, yeah.
Huyo yeye ndiye aliyekuwa nao, na akakisha kwamba huo moto ambao wameuwakisha
7 times. That one who was with them, and he made sure that the fire that I've lit up,
wameharibu kuni zao bure,
they have destroyed their firewood, because our Lord is alive.
kwa kuwa Mungu wetu yu hai. Na hiyo ndiyo inanipa moyo wakati ambapo ninapokumbuka mambo makubwa Bwana anatenda.
That's what gives me heart when I remember the great things that the Lord is doing.
Hakika ninataka tu kumuishia ya kwamba anisaidie ili siku zangu zote niwe katika nyumba yake.
For truly, I just want to live for him, that he may help me. So in all days of my life, I may be found in his house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mungu wetu ni wa ajabu na yatendayo ni makuu.
Our Lord is a faithful God. He does great things.
Kasoma kitabu kingine katika Isaya, na nitakisoma katika lugha ya Kiingereza ndio inasema vizuri, ndio angalau ieleweke.
I'm going to read another book in the book of Isaiah. I'm going to read it in English language
Nikisoma Kiswahili inanikanganya.
so that it can be listened well.
Isaya 59:19, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise a standard against him.
Isaiah chapter 59, verse 19.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Praise be to the Lord.
Wakati ambapo maadui
Whenever the enemies,
wanakuja kinyume nawe
they come against you
kama gharika,
Yeah.
like a flood, praise be to the Lord, so that it can sweep you away.
Bwana asifiwe, ili ya kufagia ya kubebe, yule ambaye aliyeokoa
The one that saved
wanaume hao watatu ndani ya moto uliyesongeshwa mara 7, wakati gharika inapokuja
these three men inside the fire, the fiery fire that was put 7 times. Whenever the time the flood comes, so that it can sweep you away.
ili kufagilie mbali, maandiko yanasema Bwana ama Bwana atainua kiwango chako
The scripture says, the Lord of Lords shall lift up your standard, and you are not going to perish.
na hautaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Wakati wa gharika ya Nuhu, Bwana alijua anaenda kumaliza kila chochote chenye mwili,
Whenever the time the flood of Noah, the Lord knew that he was going to destroy anything of that flesh.
na akamwambia Nuhu, sikia, enda jenga safina.
Told Noah, listen, go and build for me an ark.
Akajenga.
And he built.
Ingia na watoto wako.
Enter with your children.
Watu 8 wakaingia ndani, na kila wanyama wawili wawili, na walio safi kila mnyama saba saba.
8 people entered in. And the animals 2 by those who are clean 7 by 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana, mvua ilipokuja,
When the rain came,
ile safina ya Nuhu ilikuwa inainuka tu juu.
the ark of Noah was just rising up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo sisi tuko katika safina, sisi ni kama
So we are in the ark.
Hallelujah.
Nuhu,
We are like Noah.
Hallelujah.
na Bwana majeshi ametuahidi ya kwamba hata gharika ikikuja aina gani, atatuinua kiwango kingine.
And the Lord of hosts has promised us, even when any kind of flood comes, he's going to lift up another level.
Atainua kama alivyoinua safina yake mzee huyu Nuhu,
As he lifted the ark of Noah, he's going to lift us up.
na watu 8 wakaokoka.
And you alone.